Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mbosso ameandika historia leo, toka atoke mikononi mwa maharamia, leo ametuleta Mlimani City.
Shusheni maiki basi.
Kwa hiyo unaona waandishi wa habari mna furaha kubwa kwa kweli. Mlikuwa zamani mkimsikia Ndoto Mbosso anatoa EP yake au Mbosso anatoa single yake au albamu yake, mlikuwa mpati nafasi ya kuitwa hivi.
Shusheni maiki.
Maharamia walikuwa wanawabana, lakini Mbosso ametoka mikononi mwa maharamia, naona mmeletwa Mlimani City. Kwanza mnapigwa na AC, baada ya AC mnakaa mna enjoy sasa kusikiza EP. Mungu aendelee kumuongoza mtoto kikweli. Naweza nikasema mziki wa Mbosso unakwenda kukua maradufu pale tulipomzoea.
Okay, Mwijaku, haukupata hofu wakati Mbosso anatangaza kwamba Mbosso sio msanii tena WCB? Kwa upande wako pia kama
Roho au dhana ya maskini utakuwa maskini, lakini ukimeza dhana ya utajiri utakuwa tajiri. Ukimeza dhana ya kusema mimi Mbosso nitakuwa zaidi ya nilivyokuwa utakuwa. Kwa hiyo mimi sikuwa na hofu kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza uandishi wa Mbosso, uandishi wake Mbosso, lakini cha pili ni kijana ambaye Mungu amemjalia sauti. Sisi watu wa madrasa tunasema tuna sauti, watoto wa madrasa waliopitia kuna sauti tatu, kuna rasdi na hawandi sika. Mbosso Mungu amemuumba na sauti ya nahawandi. Kwa hiyo Mungu amempa sauti. Ukiona mtu anachezea sauti ya nahawandi akiwa madrasa, maana yake Mungu amempa kipaji cha sauti. Kwa hiyo nilivyoona kipawa cha sauti Mungu alichompa, nilivyoona uwezo wa uandishi Mungu alompa, nilikuwa sina hofu. Ila nilikuwa na hofu wa kufanyiwa figisu figisu ambazo mimi nilimwambia niko tayari kupoteza uhai wangu, niko tayari kupoteza maisha yangu na kila kitu ninachokimiliki kuhakikisha unafikia malengo yako ya muziki wako. Yeyote atakayeweka obstacle mbele ya Mbosso, yeyote ambaye kwenye muziki wa Mbosso ataweka obstacle. Unajua kuna kule mtu katoa EP yako unaenda kumwekea kigingi. Mtu katoa nyimbo yako unaenda kumwekea kigingi. Yeyote atakayeweka kigingi akimaliza miezi miwili, mimi sio Mwijaku. Yeyote atakayemwekea kigingi Mbosso.
Mwijaku, kwa nini unasema ametoka kwa maharamia? By the way, tunafahamu WCB wamemsogeza kwenye hatua fulani ambayo
Hapana, hapana, hawajamsogeza. Uandishi acha, hawajamsogeza kote. Mbosso alienda uchafuni, alikuwa mkubwa tayari. Nani alikuwa mjui Mbosso? Acha kuwafanya watu wadogo bwana. Huyu mwandishi vipi? Roger, mimi nimetumwa. Mbosso amekwenda uchafuni, Mbosso ni mkubwa. Kila mtu alikuwa anamjua katika ya moto bed. Wewe ungeniambia hivi Mkubwa Fella ndio amemkuza Mbosso, ningekuelewa. Wale wamekuta ile dhahabu imelimwa, imechimbwa tayari, imeletwa Geita mjini pale. Wewe useme mimi nimeichimba Geita mjini pale sokoni, kwenye maduka inakaa kwenye AC. Inakuja hapa. Yaani wamekuta, wangeikuta ipo chini kama Mkubwa Fella alivyopambana nao. Hayo ndio tungesema wamepambana. Wao wameenda kuchukua matunda ya Mbosso, wamenufaika. Acha bwana.
Lakini kuja kwa Mbosso pamoja kaja na ya Moto Bendi, alikuwa kwenye lebo, bado amekwenda kwenye lebo ya WCB, sasa anakwenda kusimama mwenyewe.
Umeongea.
Unamwona Mbosso wa namna gani?
Nikwambie Mbosso ni Mwambino wa sita. Yaani Mbosso ulete Mwambino sita. Nafuatilia historia ya uandishi wa nyimbo nyingi za Mwambino, alikuwa anamshirikisha Mbosso. Mbosso mmoja sasa na Mwambino sita. Mnanielewa? Na Mbosso nimemwambia mimi nitauza gorofa langu kufanya promo kama wengine wanavyofanya. Sababu wengine wanamshinda Mbosso kwa promo. Yaani promo wanapewa watu TikTok na TikTokers wacheze na nini na nini. Nimemwambia Mbosso niko tayari kuweka rehani, kuweka tayari rehani gorofa langu kufanya promo za EP yake, hii EP yake inayotoka. Nyimbo yote atakayotoa Mbosso hata akijikuna sasa hivi. Na mimi najikuna, challenge ya kujikuna wote tunafanya. Mbosso akilala wote tunafanya challenge ya kulala, na atakayefanya nampiga hela.
Kuna siku Mwijaku ulisema Mbosso alichukuliwa na tajiri mmoja sijui kama nchi za nje.
Hela la Bukoba hilo, tajiri la Bukoba, sio la nchi ya nje, tajiri wa Bukoba.
Na hadi leo ndio bosi wake.
Ah, ana hela sana wewe. Anaitwa Viankuru. Tajiri kwa Bukoba, ana hela chafu.
Vipi akiwa na mfumo kama wa Rayvanny Wasafi kwa bado nyumbani kwako?
Hapana, hatutaki. Mbosso nimemwambia mbwa, kwa hiyo unajua Mwambino apokee simu za Mbosso. Kaa ukijua mnaficha tu. Apokee simu za Mbosso, apokei.
kwa nini sasa
Hapokei kuposti ushahidi kuondoa tu ugani, lakini apokei.
Mwijaku, samahani, hapa la mwisho, tumeona kuna clip inasambaa mitandaoni, kuna wa baadhi ya wananchi kule Kigoma wakisema kwamba hawamtaki Mwijaku.
Sasa ndo mimi kama Makamba tu. Watu wanafanya press kule jimbo la Bumbuli au mjaona? Mimi ukishakuwa mwanasiasa mkubwa, Lazima ujengee magenge. Ukiona haujajengewa magenge yale, wewe sio mkubwa. Wewe umeona January Makamba? Wazee wamekaa kabisa, wametumwa, wamepewa hela zao kwa 50 50, wamekaa kama kule. Mimi ni fitna za watu.
Hizo ni fitna za watu hapo.
Mimi ni mwanasiasa, unashindwa kujua tena.
Na unatangaje sasa kuhakikisha kwamba
Nasubiri utaratibu wa chama ndio mtamjua DC Mwijaku kwa nini iliitwa DC.
Mwijaku, hii ya mwisho tumeweza kuona umetoa comment yako sana na safari ya Diamond kwenda London na kuweza kusema kwamba anatembelea upepo wa Jux.
Yeah.
Labda kwa engo gani, kwa vigezo gani?
Angeenda peke yake. Kwa nini kambeba Jux? Jux alikuwa hana plan ya ile show. Kamlipa na hela, kaona upepo huu nitapotea. Jux ana upepo Nigeria. Unajua London umejaa Nigeria, unajua hicho? Unajua? Kwa taarifa yako, show zozote za nje ya nchi wanaojaza uwanja ni wa Nigeria, na ndio maana wa Nigeria wenzetu wakiwa katika mataifa yao wana take over kina Wizkid kwa sababu wanaojaa kwenye show wa Nigeria, wa Komoro, wa Morocco. Kwa hiyo Mwambino kaona mbali, kaona upepo huu. Jux tayari ana upepo wa Nigeria, ngoja nitambae nao. Katambaa nao.
Mimi naomba tumalize na elimu yako. Mbosso mshikaji wako na Harmonize mshikaji wako, unategemea ukaribu wao labda kufanya kazi collab na nini?
Ngoja niende. Na wakifanya hiyo kazi dunia imesimama, hakuna msanii mwingine. Wakifanya collab Mbosso na Konde, dunia imesimama.
Lakini ulipoona Khan Music uliona
Ni taasisi kama taasisi nyingine, it's a Khan Music, manake inaweza kaa inafanya muziki wake, hajasema kama ni label. Kwa nadhani if it's label also label is on the way, anakuja hapa, mtamuuliza hapo maswali. Yes.
Sawa, shemeji naye aseme kitu kidogo.
Ana la kusema.
Sio kweli bwana, sio kaida yake Raya, tunamjua bwana.
Ana la kusema.
Uko vizuri? Mambo vipi lakini? Mbona leo mpole hivi? Au unaogopa Barnaba kwa sababu yuko hapa?
Tuko pamoja wanahabari. Mungu awabariki sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.